Katuga anasema tuailishe kidogo kutoka kwenye D4, hivyo vielelezo tuhamie eneo jingine. Ulisema hawajaleta video, kwa hiyo wameshindwa kuthibitisha mashtaka yao wenyewe, ulisema hivyo? Mheshimiwa Lissu: ndio. Katuga, wakati unasema hayo ulikuwa unayajua mashtaka yanayokukabili? Mheshimiwa Lissu: ndio. Katuga, ulikuwa umeelewa? Mheshimiwa Lissu: sana tu. Katuga, mashtaka unayokabiliana nayo kuna sehemu yoyote inayosema wanashtakiwa kwa kuchapisha video? Mheshimiwa Lissu: nachapisha maneno kwenye video iliyosambazwa na Jambo TV. Katuga, kwa mujibu wa ushahidi, video kiushahidi ina kitu ambacho unaona na kusikia? Mheshimiwa Lissu: sawa. Katuga, maneno yanaonwa au yanasikiwa? Mheshimiwa Lissu: maneno yanasikiwa na kuona kwenye kesi hii. Kwa mujibu wa sheria ya ushahidi, kitu cha kuona kinaonwa na cha kusikiwa kinasikiwa. Katuga, kwenye hiyo video maneno unaona au unasikia? Mheshimiwa Lissu: iko wapi sasa hiyo video? Ninayo hapa. Katuga, kwa hiyo walichokileta ndio walichokisikia. Mheshimiwa Lissu: huwezi kutenganisha video na maneno. Kivipi sasa? Maneno yapo kwenye video. Katuga, kila shahidi anapaswa kuaminiwa. Mheshimiwa Lissu: washahidi wa kweli ndio huaminiwa, uongo hauaminiwi. Katuga, je, katika mashahidi wa jamhuri ni kifungu gani cha sheria kinasema lazima ulete video ndio sema maneno yaliyosemwa? Mheshimiwa Lissu: hiyo ni common sense tu. Katuga, akija shahidi akasema niliona radi imepiga na kuua watoto, lazima alete video ndio tumwamini? Mheshimiwa Lissu: sasa radi na video vinahusiana? Video ilirekodiwa, sasa radi nani ameruhusu itokee hadi useme ilirekodiwa? Katuga, kama video ikifutwa mtu aliyeona hawezi kutoa ushahidi na kuthibitisha. Mheshimiwa Lissu: unakuja kuthibitisha video ipi sasa wakati huna? Katuga, kati ya maneno au video ameleta nani? Mheshimiwa Lissu: hajaleta chochote. Maneno ya kwenye video yapo kwenye video, hayawezi kutenganishwa. Katuga, PW17 alikuwepo live kwenye mkutano wako na alisema anayoyakumbuka kwamba mtazuia uchaguzi. Mheshimiwa Lissu: hakusema hivyo. Katuga, shahidi aliyekuwepo eneo la tukio PW17 lazima alete video. Mheshimiwa Lissu: ni lazima kwa sababu aliyeleta mambo ya video mwenyewe, inabidi iwepo. Katuga, P17 kuna mahali alisema alikuwa anaiona na kuisikia. Mheshimiwa Lissu: alikuwa anarusha matangazo live, sasa atarushaje bila kuiangalia? Katuga, mashahidi mapolisi hawaaminiki kwa sababu waliandika maelezo yao wenyewe. Mheshimiwa Lissu: hawaaminiki kwa sababu hawakufuata taratibu za kuandika maelezo. Katuga, kila shahidi anaaminika. Mheshimiwa Lissu: anaaminika shahidi kwa sababu ya ushahidi wake, sio sura yake. Katuga, mimi sina nia mbaya. Mheshimiwa Lissu: umenishtaki kwa uhalifu halafu wewe hauna nia mbaya. Katuga, kifungu gani cha sheria kinakataza mapolisi kutoa ushahidi? Mheshimiwa Lissu: mashahidi ambao hawakufuata utaratibu ndio ushahidi wao hauwezi kuchukuliwa kwa uzito wowote.